Hebu sema kwanza leo utakunywa kinywaji gani? Kumbe
Wewe bwana, sasa nakupeleka.
We mtoto vipi? Ndio hizo bangi tunazovutia wasa.
wewe vipi wewe? Kama mimi navuta WhatsApp wewe basi unakunywa status. Fala wewe.
Sasa manisikie bwana eh? Maangalia ubaya, maone ubaya ndani ya nyumba yake. Ubaya kabisa maone. Nakwambia kabisa. Kama mataka kuhakikisha hawa watu mapiti ya pale. Mapiti ya pale, pale, pale naingia ndani. Kama naingia ndani siku ingine wewe malala maamka machoke sana. Lakini kama siku naingia nisa ile ya kichawi, mwanamke ya kichawi, kama natelemka ndani hapa, basi nakuja mafanya mchobe. Kama matelemke wewe asubuhi maamka machoke kweli, mashuke mpini malale tu eh? Machoke kabisa, mamalize yeye. Maelewe bwana. Alafu kama asubuhi wewe matoke, maenda tafuta riziki, hapana kupata riziki. Kama mapata riziki maweza kupambana. Ndio maana wao mafanya hivyo, mavuruge vuruge mambo yako yote. Maone eh? Haya. Alafu mimi sasa makwisa ngoja subiri matoe mazawadi yangu kidogo ya mtiba mtiba hapa. Naweka hiyo sasa. Alafu mataka angalia. Je, mafunge au maache wazi? Masubiri kidogo eh? Maweza mambo yote. Makuja mkali moto. Maitwa mkali moto. Hapana majibu. Ina maana tayari makwisha funge kabisa. Masaidia wewe.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, asante. Nasubiri. Mimi nasafiri eh? Haya, asante.
Asante sana.
Haya.
Vipi tena, mbona kama una wasiwasi?
Ah. Sasa nafikiri nina wasiwasi. Unajua hapa nimekaa najiuliza nikufikishie wapi? Chumbani au nikuwekea hapa sebuleni tupige story. Kwa sasa hapa nikawa nachekecha akili yangu.
Kwa hiyo nilikuwa bado sijapata maamuzi.
Sasa hapo uamuzi ni wako. Mami nishakuwa wako sasa hivi. Maana mimi kule kwa Faza Gang nishahama. Sirudi tena. Kwa hapa nishakuwa wako moja kwa moja. Kwa wewe tu uamuzi wako nipeleke wapi? Mpeleke chumbani, mpeleke jikoni, mpeleke bafuni, ni wewe tu mume wangu.
Hey, asante sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Unajua hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana. Nilikuwa nasema huyu mtoto lini atakubali kwa ridhaa yake kuja kuishi na mimi hapa, nijipakulie tu minyama mipirao siku zote, nile masotojo marostinho. Nilikuwa nawaza sana hicho kitu, lakini leo umekuja. Namshukuru sana Mungu. Mimi nina bahati sana kusema ukweli.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Kweli.
Awe.
Sio muongo wewe.
Sasa nikuongope vipi? Hapa twende chumbani. Nijue sasa hapa nakukaribishaje karibishaje. Nakukaribisha kwa chai au kwa mkate? Au unataka kukaribisha na nini? Maana unachagua kimoja kwa chai au mkate.
Hapo anza na mimi kwanza.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Naona umeamua kumleta mzee kabisa nyumbani.
Amna ndugu yangu, si unajua nimeona aje nyumbani kidogo anifanyie zindiko. Si unajua watu hatupendani mitaani huko. Kwa naweka ulinzi kidogo.
Au umemuelewa?
Si unajua tena.
Amenishangaza kidogo kwa sababu sikutegemea kabisa. Kumbe inawezekana eh?
Inawezekana.
Hatari. Poa, anyway. Bwana, kitu ambacho nimekujia kwako, kuna taarifa mzee anazo
Taarifa gani tena?
kuhusiana na mimi kutembea na yule binti.
Kazipata wapi hizo taarifa tena?
Unadhani kutakuwa kuna mtu mwingine zaidi ya Msomali? Kwa sababu Msomali yeye ndo anayejua kila kitu na yeye ndio anayejuana na mzee. Sidhani kwamba yule binti kama anafahamiana na mzee au mtu mwingine yeyote ambaye anafahamiana na mzee. Kwa hiyo bila shaka hizi taarifa atakuwa ni Msomali tu. Itabidi tumtafute ili tuweze kuhojiana naye kwanza kidogo.
Hapo inabidi tufanye mpango tumtafute huyo kijana. Anaweza akatuharibia kabisa unajua. Na unatambua nafasi yetu tuliokuwa nayo juu. Tutafezeka, tutatia na aibu. Sio vizuri.
Huyu dogo anaanza kutuzoea. Anaanza kutuzoea. Sasa tunahitaji tufunge hii kitu hii ili kusiwe kuna mwendelezo.
Mimi nimekuelewa, nimeshakuelewa. Tulifanyie kazi ile. Sawa.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu. Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamee.
Rafiki yangu anaitwa Fatima.
Ah, shemeji. Karibu sana shemeji.
Da, nishakaribia.
Mume wangu.
Ndio.
Huyu rafiki yangu nimekutana naye hapo njiani wakati natoka gengeni. Kwa hiyo katika maongezi yetu kaniambia kwamba anatafuta nyumba. Nikamwambia swala lako limeisha. Ngoja nikupeleke kwa mtaalamu mwenyewe. Kama unavyokujua mume wangu, hushindwagi kitu. Kwa hiyo unaona swala lako tutalifanyia kazi. Rafiki yangu hapo amefika.
Umefanya jambo zuri. Na mimi najisifu kwamba nimejua kuchagua ama nimeoa mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Mwanamke ambaye anaweza kuitangaza biashara yangu popote pale. Maana biashara ni matangazo. Kwa hiyo umefanya vizuri kusema ukweli. Maana kusudi tu hapo mkono uende kinywani. Shemeji, sasa ulikuwa unataka nyumba ya aina gani?
Msomali mwanangu, sijawaambia juzi juzi yani juzi kushinda jana na leo, si nikapita nyonga nyonga hapa mwanangu, nikakutana na mtoto huyu bwana, bwana anakaa jirani hapa na kina Ashura, sijui kina nani hapa.
Shule hapa nyuma.
Eh bwana, yule mtoto Msomali, sikwambii mwanangu, sikwambii. Yani jinsi kwanza alivyoniona tu mwenyewe kwanza kashtuka, kaona yule blaza anakaa wapi, si unajua? Nikamchezesha ndugu
Anakaa wapi?
nyonga nyonga tu hapa nyuma hapa,
Oa mpole, unajua wanazungumzia gani?
Oa.
Skapanda.
ana mshepu fulani white white.
Afu white. Sasa sikia niwaambie kitu. Shemeji yenu.
Msikie huyo, msikie kwanza maneno yake.
Oh, mimi nishamzoea. Wewe mzee wa magogo.
Shemeji yenu.
Shemeji yetu kwa nani?
Unathibitisha.
Kwa Msomali Black America.
Ah, wewe muongo.
Taratibu.
Uzuri wake sio mimi naitafuta, ni mama yangu. Ila kwa jinsi alivyonipa maelekezo, anataka nyumba angalau iwe na vyumba vitatu. Chumba kimoja kiwe na choo ndani, ila choo kingine kiwe nje kwa ajili ya familia. Si unajua? Sebule iwe nzuri, kifupi ile iwe nyumba nzuri.
Na pengine mama yeye alikuwa anataka nyumba ya kununua au nyumba ya kupanga?
Mamangu hataki hizo heka heka za kupanga, ashazichoka. Sasa hivi anataka nyumba ya kununua mwenyewe.
Sawa. Na vipi ofa yake? Ameandaa bajeti kiasi gani kwa ajili ya kununua hiyo nyumba? Maana unapotafuta nyumba, unatafuta nyumba kulingana na bajeti ya mteja.
Aliniambia ana milioni 50 ndo bajeti yake.
Basi hilo jambo dogo atapata. Isipokuwa kwenye milioni 50 hapo. Milioni 50 sio ndogo na wala sio nyingi. Kiufupi sasa hivi nyumba zimepanda bei tofauti na zamani. Zamani wale jengauzo walikuwa wanaweza kuuzia nyumba mpya safi kama hii kwa milioni 25, 28. Lakini sasa hivi haiko hivyo, nyumba zimepanda sana bei. Kwa hiyo hiyo milioni 50 kweli atapata nyumba, lakini aridhike nayo kwenye yenyewe itakavyokuwa. Yaani asitegemee kuwa ile nyumba mpya kabisa hajawahi kuishi mtu aipate, hapana. Kwa hiyo kwenye milioni 50 hapo aongeze kitu kidogo, aweke akiba. Angalia ile nyumba kama ina uchakavu uchakavu, apate kufanya marekebisho hivi, yani ai-update, yani ai-pimp yani. Unajua nyumba ni finishing.
Sawa, nyumba ni nyumba shemeji, ila jitahidi nyumba angalau isiwe ndo ya zamani imechakaa. Jitahidi mwenzangu.
Mimi niseme tu kwamba hilo jambo hapa ndo mahala pake. Kama kesi hii ndo mahakama, au vijana wa mtaani wanakuambia mbuzi kafia kwa muuza supu. Kwa hiyo hilo limekwisha. Mimi na imani nyumba atapata.
Natumaini hivyo. Nimekuachia wewe shemeji kwa jinsi ndugu yangu alivyokumwagia mwagia misifa. Moyo wangu mwenyewe naona kama nimeutua.
Hasa rafiki yangu, mimi najua sasa hivi muda umeenda. Huwezi kutoka hapo kwenda nyumbani kupika. Kwa hiyo kaa hapa na shemeji yako upige naye story. Mimi naingia huko jikoni kulungumisha. Tule kwanza, alafu nakusindikiza.
Umejuaje kana njaa?
Bwana, sasa hivi si muda wa kula, sasa hivi muda umeenda. Mpaka ufike huko Magwepande huko muda utakuwa ushaenda rafiki yangu.
Na haya utanikuta mimi napiga piga story na shemeji yangu hapa. Haya.
Usipeane namba.
Kuwa na amani.
Sasa biashara inafanyika vipi? Sorry mke wangu, naomba remote.
Mbona umeweka wapi?
Ile mimi kwa naangalia mpira sasa, shemeji mpira anaweza sielewe. Shemeji bwana, mimi mambo yangu ya soka. Kwa hiyo weka unavyovitaka.
Hii.
Undo zake huyu.
Au ndo zake kile.
Undo zake, nisikize mimi.